Historia ya kwenu hazijawahi
Nundu ukewani wa kwenu na indi uyika kindu katika ukewa Kitaonekana.
hakijawahi onekana. Kwa hivyo wanakataa.
Kwoou mailea.
Unastahili kuinua dhabihu.
Waile ũkĩlya nthembo.
Kuinua dhabihu.
Ũkĩlye nthembo.
Upigane.
Ũkitane.
Bwana asifiwe.
Yesu Syĩndũ ingĩ na waema, Wĩkala ũvinyĩĩtwe thayũ wa kũvinyĩĩwa.
Vitu zingine si mchezo. na ukikataa, utakaa oppressing life. Huwezi enda ishi London na kwenu hakuna mtu aliwahi enda kuishi London.
Ndwĩsa ĩkala London na kwenyu kũi ũmwe wa kũkinya.
Ukijaribu utakufia huko uletwe na
Watata ũu wĩkw'ĩĩa ku.
Kama unataka kuishi London,
Ethĩwa ũkenda kwĩkala naku London na kũthi kw'o, ũkamba ũkĩlya kĩthembeo Na nthembo.
kwanza utainua madhabahu na sadaka. Madhabahu itakao kuwezesha kwenda London na kukaa London.
Kĩthembeo kĩla kĩkaũtumĩthya ũthi London Na kwĩkala kw'o.
Bwana asifiwe.
Yesu na easya, kiwango cha kelĩ Nĩ kũmantha.
Kwa hivyo anasema, level ya pili ni kutafuta. Na level ya tatu, knock.
Na kya katatũ Nĩ kũvingũsya.
Tuko hapo sasa.
Twĩ vau.
Level ya tatu.
Kya katatũ.
Kabla hatujaingia level ya tatu, wacha tusome mstari moja.
Tũtalikĩte kya katatũ, Tũsome mũsoa ũmwe.
Matthew chapter 1 verses 1.
Mathayo 1 mũsoa wa mbee.
Andika hapo mbele ya seek.
Andĩka vu mbee wa kũmantha.
Andika hiyo mstari hapo. Andika hiyo mstari hapo kwanza. Nimekuambia tafadhali nikuhubirie neno moja.
Asya kavaa ũmanyĩsye ndeto ĩmwe.
Na nikusaidie.
Na yũtethye.
Sikiza.
Ĩthukĩĩsye.
Matthew chapter 1 verses 1.
Mathayo 1 mũsoa wa mbee.
Inasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo.
Kizazi cha ukoo wa nani?
Kĩsyao kya
ukoo wa Yesu.
Ũsyao wa Yesu.
Sasa Yesu anaambiwa aangalie kwanza katika kizazi cha ukoo wake.
Ewa asisye kĩsyao kya kwoo.
Akamzaa Abrahamu.
Asyaa Abrahamu.
Twende. Akamzaa Abrahamu, akamzaa Isaka. Twende.
Nake Abrahamu asyaa Isaka.
Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akamzaa Yakobo.
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Kizazi cha Yesu kimetoka hapo.
Kĩsyao kya Yesu kyumĩte.
Anaangalia katika kizao chake.
Esisya katika kĩsyao kyake.
Kwa hivyo kuna vitu ukizifanya, kwanza unaangalia kizao chako.
Ve syĩndũ imwe Wamba ũsisya kĩsyao kyenyu.
Vile kiko.
Ũndũ kĩilye.
Kabla uingie kwa ndoa, angalia kizao chenu.
Ũtalikĩte mũtwaanonĩ, Sisya kĩsyao kyenyu.
Ndoa ziko aje?
Mĩtwaano ĩthaa
Kabla ufanye biashara,
Ũtanamba ĩkĩa wĩa, ĩthukĩĩsye.
Ndio ufanikiwe kwa biashara.
Nĩ kana wendee wĩanĩ.
Angalia kizazi chenu.
Sisya kĩsyao kyenyu.
Nani alifanya biashara ikafaulu?
Nũũ watethisye wĩa waumĩla?
Ndio sasa uanze biashara.
Nĩ kana wambĩlĩlye.
Nani alikuwa Mwana biashara kwenu?
Nũũ ũla watethasya wĩa wa ũthoosya kwenyu?
Ni nani?
Nũũ?
Ni nani alifanya harusi kwenu ndio ufanye yako?
Nũũ weekie mũtwaano kwenyu Nĩ kana wĩke kwenyu?
Angalia. Kwa maana kwetu hakujawahi fanywa harusi.
Nũndũ kwoo kũyaaĩtha mũtwaano mũtheu.
Before nifanye harusi yangu, Kwanza, Nilichukua mbuzi mbili.
Atanamba kũwĩka. Ambie. Ambie osa mbũi ilĩ.
Nikapeleka.
Atwaa.
Nikatoa.
Aumya.
Moja nikavunja madhabahu Ya kutofanya harusi kwetu.
Ĩmwe atũla kĩthembeo. Kya kũlea kwĩka mũtwaano kwoo.
Na mbuzi ya pili, Nikatengeneza madhabahu Ya ndoa ya harusi.
Na ya kelĩ. Aseũvya kĩthembeo.
Tu hakujawahi fanywa harusi.
Kwoo kũyaaĩsa ĩtha na mũtwaano mũtheu ona yu.
Mimi ndiye nilifanya harusi wa kwanza.
Nĩwe weekie wa mbee.
Kitu cha kwanza, ndio Nikae na huyo mke.
Kĩndũ kya mbee. Nĩ kana ekale na kĩveti.
Ninahitaji nivunje madhabahu.
Aĩle ũtũla kĩthembeo.
Kwa hivyo nikavunja before niingie ndani ya ndoa.
Atũla kĩthembeo atanamba ũtwaana.
Lakini wengi wanaingianga bila kuvunja.
Ĩndĩ angĩ malikaa matatũlĩte.
Ukiingia bila kuvunja, vita itachacha na itakushinda.
Walika ũtatũlĩte, Kaũ ũendeea na kũkĩla na ũyĩũkũemelela.
Kwa hivyo kwanza niliangalia kwa kizazi.
Ambie ũsisye
Kwa hivyo vitu zingine unaangalia before upeleke mtoto wako university.
Ũtatwaĩte kana kaku university, waĩle ũsisya.
Nani kwa hiyo familia yenu alienda university?
Nũũ mũsyĩ ũsu waendie University, sisya.
Angalia. Alisaidikaje?
Atethekie ata?
Alifeili ama alisaidika?
Nĩwaendeeie kana?
Kwanza. Alifeili.
Na wona wavalũkile.
Usipeleke mtoto wako university.
Ndũkatwae kana kaku university.
Kwanza mulete kanisani.
Amba ũtwaa kanisani.
Ukivuta dhabihu.
Ũkusĩtye nthembo.
Aombewe na dhabihu.
Avoyewe na nthembo.
Aende kuingia university.
Na aithi university ĩndĩ.
Akienda bila kufanya hivyo, hataleta solution.
Athi atekĩte ũu, Ndete ũsũngĩo.
Ataenda hiyo university.
Ethi o university ĩsu.
Akimaliza akufe.
Amina akw'e.
Ama akufie huko.
Kana akw'ĩe naku.
Ama akose kumaliza.
Kana aeme ũmina.
Ama amalize na akose kazi.
Kana amine na ayawia.
Ahangaike.
Athĩne.
Mi hakuna kitu huchukia kama mtu amesoma na hana kazi.
Vai kĩndũ ũmenete ta mũndũ mũsomu ũte wĩa, nũmenete.
I hate it. Uliharibu hiyo miaka yote ya nini?
Watatie, wekalile myaka ĩsu yonthe.
Uliharibu hiyo miaka yote ya nini?
Wanangie myaka ĩsu yonthe yake.
Afadhali ungekuja huku tukae na wewe.
Keka ũkie kũũ tũkekala kũũ.
Tukuajiri mjengo.
Tũkũandĩke mwako.
Miaka hiyo uliharibu 6.
Myaka ĩsu 6 nanangie.
Ukiwa mjengo miaka 6.
Wĩ mwako myaka 6.
Kitambo mtu mwingine atoke university atakupata mbele.
Mũndũ ũngĩ Ayĩsa uma university ekwĩthĩa mbee.
Si hata wacha mjengo.
Ona kwandĩkwe ndĩthya.
Nikupatie 7,000.
Ũnewe 7,000.
Kitambo mtu amalize university yake.
Mũndũ ũcio aisomi na university etha ena kĩsũanĩo Ekwĩthĩa mbee.
Kama uko na akili nzuri, si atakupata mbele? Kitu cha kwanza atapata uliwahi oa.
Kĩndũ kya mbee ethĩe watwanie.
Atapata uko na mtoto.
Ethĩe na kana.
Yeye ametoka university.
Nake auma university.
Ndio anataka kuoa.
Nĩndĩ ũkũtwaana.
Ndio anatafuta kazi.
Nĩndĩ ũkũmantha wĩa.
Utakuwa umemwacha sana.
Wĩthwa ũmũtiĩte mũno.
Halo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo kwanza, before uingie, unaangalia kwa vizazi.
Kwa ũtalikĩte, Ũkasisya kĩsyao.
Ni nani alifaulu?
Ũla waendeeie.
Usiniambie, Usiniambie hii upasta kwetu kulikuwanga na pasta.
Ndũkambĩe. Ndũkamwĩe kwoo atĩ kwaĩ pastor.
Kwetu hakukuwa na pasta.
Kwoo kũyaĩ pastor.
Kwetu.
Kwoo.
Mimi ya kwetu hakukuwa na upasta.
Kwoo kũyaĩ pastor.
Kwa ile vita kubwa nimepitia.
Kwoou kaũ ũla mũnene wĩsĩle.
Kitu cha kwanza ni kuwa pastor.
Ũndũ wa mbee Nĩ kwĩthwa pastor.
Na kwetu hakukuwa pastor.
Na kũyaĩ, kwoo kũyaĩ saĩtha ũmwe.
Kwa hivyo nilipojua hivyo, nikaanza kupigana na kutoa masadaka na kuharibu madhabahu.
Ĩla wamanyie ambĩa na kumya nthembo Na kwananga ithembeo.
Nikainuka, nikainuka, nikainuka.
Okĩla, Nginya avikia kiwango kĩla ũĩ.
mpaka nikafika ile level niko. Lazima uangalie.
No nginya ũsisye.
Sawa, twende level ya tatu.
Kiwango cha katatũ.
To knock.
Tũkũvingũsya.
To knock.
Kũvingũsya.
Twende hiyo level. Kwa hivyo watu wengi wanasumbuliwa na mizizi ya kwao.
Aingĩ methĩnw'a nĩ mĩi ya kwoo.
Mahali umetoka.
Vala umĩte.
Matthew chapter 20 verse 18.
Mathayo 20:18.
Tunanoko sasa.
Nĩ kũvingũsya.
Sikiza, tunanoko sasa. Tunanoko.
Nĩ kũvingũsya.
Mathayo 20 mstari wa 18. Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu.
Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu.
Na Mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu.
Kupata Mungu hivi ufike mahali nimefika sio rahisi. Wacha kusemanga ati Pastor, Mungu Amemuinua.
Kũkwata Ngai ũvike vala ũvikĩte ndũkona. Ndũkasye pastor Ngai nũmũkĩlĩte.
Pastor, Mungu amembariki.
Pastor nũmũathimĩte.
Je, nimefanya nini ndio nibarikiwe?
Ekĩte ata nĩ kana athimwe?
Nimefanya nini ndio niinuke?
Ekĩte ata kenda okĩle?
Waamuzi 20:18.
Sasa kwanza waende kwa vita.
Ngai nĩwe wamanenga mwanya wa kũthi kaũnĩ.
Twende.
Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi.
Wakaondoka asubuhi.
Wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka ili
21.
Wana wa Benjamini wakatoka Gibea.
Wana wa Benjamini wakatoka Gibea.
Wakaangamiza hata nchi watu 22,000.
Wakaangamiza nchi na watu 22.
Katika Israeli siku hiyo.
Katika Israeli siku hiyo.
Lakini watu hao, watu wa Israeli,
watu hao, wa Israeli,
Ana 22.
Lakini wanajitia nguvu.
Ĩndĩ meyĩkĩa.
Wanasema, "Wacha twende tena kwa ile vita."
Masya, "Eka tũi kaũnĩ ĩngĩ."
Mara ya pili.
Ya kelĩ.
Twende.
Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni.
Biblia inasema wakaenda mbele za Bwana kulia mpaka Endeni mpigane tena nao.
Ende kupigana naye. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili.
Wana wa Israeli wakakaribia.
Wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili.
Juu ya wana wa Benjamini Siku ya pili.
Benjamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea.
Benjamini akatoka tena kupigana nao Siku ya pili.
siku ya pili. Wakaangamiza.
Twende.
Nao wakasongeza sadaka.
Wakasongeza nini? Sadaka. Twende.
Za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Za kuteketezwa na sadaka za amani.
Mbele za Bwana.
Mbele za Bwana.
Kisha wana wa Israeli wakauliza,
Kisha wana wa Israeli wakauliza,
kwa sababu sanduku la agano la Mungu anga ili kupigana na Gibea kama walivyofanya nyakati zingine. Nao wana wa Benjamini wakatoka waende kupigana nao, wakavutwa waende mbali na huo mji. Kisha wakaanza kupiga na kuua katika hao watu, wapata kama watu 30 mahali pao. Wakajipanga huko Baal-Tamari na hao wenye kuvizia Waisraeli wakatoka mahali hapo walipokuwa hata Mara-Gibea. Kisha watu 10,000 waliochaguliwa katika Israeli wote.
Aisilaeli maendie ĩvinda ya mbee Ngai amaete mathi kaũnĩ.
Lakini Wabenjamini waliwapiga,
Ĩndĩ Abenjamini mamakũna.
waliua watu 22,000.
Mooaa andũ 22,000.
Biblia inasema mara ya pili hawakukufa moyo,
Biblia yasya ya kelĩ mayakw'a ngoo.
wakaenda tena kwa vita, wakaenda tena wakapigwa watu 18,000 wakafa kwa vita.
Masyoka ĩngĩ kaũnĩ. Ya mathi ndai ya katatũ kaũnĩ.
Walipoenda mara ya tatu, Biblia inasema before waende wakafunga siku mzima,
Ĩla maendie ya katatũ, Biblia yasya matanamba ũu maatĩĩa ũya mũthenya mũima, mavoya
wakaomba na wakasongesha sadaka mbele za Mungu.
na matwaa nthembo mbee wa Ngai.
Walikosea kuenda bila kutoa sadaka,
Mavĩtĩisye Mavĩtĩisye kũthi mate nthembo.
walikosea kuenda pasipoomba.
Mavĩtĩisye maendete matavoyete.
Kwa hivyo kushindwa kwao ni kwa sababu hawakuwa na madhabahu, hawakuwa wameinua madhabahu.
Kwa kũkĩlwa vinya kwoo nũndũ mayaĩ na kĩthembeo, mayokĩlĩtye kĩthembeo.
Mambo imebadilika wakati wametoa sadaka.
Maũndũ nĩmavĩndũka, mathi maumya nthembo.
Kwa hivyo kuna vitu za kutoa sadaka ndiyo usimalize.
Kwou ve syĩndũ syaumya nthembo nĩ kana ũmine.
Kuna vitu za kuzitolea sadaka ndiyo upigane nazo.
Ve syĩndũ syaumĩsya nthembo nĩ kana ũkite nasyo.
Kuna vitu ambazo haziwezi zikaisha, hauwezi ukazishinda.
Ve syĩndũ ila itatonya ũthela na ndwĩsa ikĩlya vinya.
Hii vita hawakushinda wasipotoa dhabihu.
Kaũ no mayaũkĩlya vinya ĩla mataumĩtye nthembo.
Tumesoma na wewe, kuna vitu zinakufuata.
Twasoma naku. Ve syĩndũ ikwatĩĩaa kũtindĩa ũvoya mboya syoka siithũkũma pendo vĩndũe wĩke ũthaithi waku.
Kushindia kuomba, maombi peke yako haitashinda, inataka ubadilishe, ufanye ibada yako. Mimi kuna vitu sipiganangi nazo, nikiziona nachukuanga sadaka tu, hiyo namalizana nayo, naenda na mbele.
Ve syĩndũ ũtokitaa nasyo asyona akitaa osa nthembo tu akamina nayo na ithi na mbee.
Kuna vitu nikianza kufanya, before I start, huwa napeleka dhabihu.
Ve syĩndũ ambĩĩa ĩka atanambĩĩa wamba ngũsya
Unabisha, unabisha.
ũkavingũsya ũkavingũsya.
Mungu kitu moja Waisraeli walijua,
Kĩndũ kĩmwe ana ma Isilaeli mamanyie
kwa maana ni yeye aliwaambia waende kwa vita, si mwanadamu ati atatanganya.
nũndũ nĩwe wameie mai kaũnĩ ti mũndũ ati nũkũkengana.
Walijua ya kwamba sisi ndio makosa.
Nĩmesĩ mamanyie kana nĩmo mekĩte naĩ na waema ũkwata Ngai.
Nataka uelewe usipompata Mungu, ya kwamba Mungu sio yeye shida, wewe ndiye shida.
Ngai tiwe mwene thĩna, we nĩwe thĩna nũndũ Ngai ndaemawa nĩ kĩla kĩũkũthĩnia.
Maana Mungu hawezi akashindwa na kile kinakusumbua. Mungu hawezi akashindwa na laana.
Ngai ndesa mwae kĩumo.
Mungu hawezi akashindwa na madhabahu ya kwenu.
Ngai ndesa mwae kĩthembeo cha kwenyu.
The only thing ni wewe haukupokea ufahamu.
Thĩna no ũtaosomana.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Salimia mtu mwambie wewe ndio shida.
Kethia mũndũ ũmwe we nĩwe thĩna.
Mungu hana shida.
Ngai nde thĩna.
Mbona tunaonanga fulani anainuka anaendelea vizuri, alafu anakuja mambo yake inaenda vibaya.
Mbona tuona ngani ayũkĩla akokĩla akokĩla akavika vandũ akasyoka nthĩ nĩ kyaũ thĩna?
Ni nini mbaya? Mungu si mbaya.
Ngai ti mũthũku.
Ni wewe hukuelewa ni madhabahu gani inapigana na wewe.
Nĩwe ũtaamanya nĩ kĩthembeo kĩva kĩũkitaa naku.
Mbona nimekaa sana na pasta?
Mbona nĩkalĩte mũno na pastor?
Ni wewe hukuelewa ni madhabahu gani?
Nĩwe ũtaamanya nĩ kĩthe
Ndio tumekaa na wewe, lakini zile haziwezi Mungu.
siyĩsa ũtumĩthio kwata Ngai.
Wewe niangalie kama mtu.
Sisya vaa kĩla mũndũ twĩkaa naku
Tunakaanga na wewe. Ndio unanitumikia, lakini zile tabia uko nazo haziwezi fanya upate Mungu.
ũkanthũkũma ĩndĩ mũtuo ũla ũĩ ndũtuma ũkwata Ngai.
Si tabia hata haziwezi fanya Mungu akae kwako
Mũtuo ũla wĩ nanu ona itumithia Ngai ekala vakuvĩ naku ate ũvĩndũkie
unless ubadilike. Uone Mungu wangu, sababu Mungu wangu ana limitation.
na iyĩsa ũtumĩthya wona Ngai wakwa nũndũ Ngai waku kĩla ti ndũka ĩwĩthaa na kĩthimo nũsiasya mbee nĩtethyo nĩathima nĩũkĩlyo.
Ingi kila mahali, si wazimu, ana limitation. Anaangalia kwanza, nitasaidia nani, nitabariki nani, nitainua nani. Kwa hivyo lazima Uchange automatically na vitu zingine lazima uangalie.
No nginya na syĩndũ No nginya
Nitavunja nini?
Nĩtũla kyaũ?
Nitakata nini?
Na Nĩeka kĩ?
Nitaacha nini? Nitatubu nini?
Ngũla kyaũ?
Kama ni ya kutubu, unatubu.
Etha nĩ kyaumbũla, Ũkaumbũla.
Kama ni ya kuvunja madhabahu, unakuja, tunavunja madhabahu.
Etha nĩ kũtũla kĩthembeo, ũkoka, Tũkatũla kĩthembeo.
Umeelewa?
Wakwatya?
Sababu hatuwezi kaa na wewe.
Nũndũ twĩsa ĩkala naku.
Boma yako inyoloke kama yangu.
Mũsyĩ waku ũtambũke ta wake.
Mimi nimepigana.
We nĩũkitĩte.
Si nimekuambia nilitoa sadaka?
Ndakwĩa waumisye nthembo.
Wewe yako umetolea sadaka.
We yaku nĩumisye nthembo.
Wewe, watoto wako umetolea sadaka.
Syana syaku nũumĩasya nthembo.
Wewe, kulingana na vile uliangalia.
Kwĩanana na ũndũ wasisye.
Uliangalia.
Wewe wasisye.
Nimefundisha mambo ya kupata Mungu.
Nĩnamanyĩsya maũndũ ma kũkwata Ngai.
Mambo matatu.
Maũndũ atatũ.
Hiyo mambo yote.
Maũndũ asu onthe.
Umepita hizo process.
Nĩwĩsĩlĩte maũndũnĩ asu onthe.
Umepita zote. Ndio uniambie kwanza nimefika.
Nĩwĩsĩlĩte onthe. Nĩ kana ũmbĩe mbikĩte mwisho.
Umepita hizo process zote.
Nĩ kana nĩwĩsĩlĩte syonthe.
Waisraeli wameenda wamepigwa.
Aisilaeli Mathi makũnwa.
Wamerudi mara ya pili.
Masyoka ya kelĩ.
Na ni Mungu aliwaambia endeni kwa vita.
Nĩ Ngai ũmeie endai Ya katatũ.
Mara ya tatu. Wanafunga.
Mavinga.
Wanatoa sadaka.
Maumya nthembo.
Ajabu, kuna mshirika wa hii kanisa na hajawahi funga.
Ve ũsenyo ve mũthaithi wa vaa na ndaa Ona ndesĩ kũtĩĩa ũya kwĩka ata.
Hata hajuangi fasting ni nini. Kuna mshirika wa hii kanisa
Ve mũthaithi wa vaa kanisanĩ ũtesĩ kũtĩĩa.
na kuna mwingine wa hii kanisa hajui kuomba.
Na ve ũngĩ wa vaa Ũtesĩ mboya.
Anajua ile maombi ya chakula peke yake.
Esĩ mboya sya lĩu syoka.
Baba, bariki ugali na noni.
Asa athima ngima ĩno na nyũnyi.
Amen.
Amen.
Hajui maombi ingine.
Ndesĩ mboya ingĩ.
Hajui kufunga mapepo.
Ndesĩ kwova maimũ.
Hajui kukemea mapepo.
Ndesĩ kũkany'a maimũ.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Na ni wa hii kanisa.
Na no wa kanisa ũno.
Hajui kukemea.
Ndesĩ ũkany'a.
Hajui maombi. Maombi ni aina.
Mboya Nĩ mĩthemba.
Kuna ombi ya kukemea.
Ve mboya ya ũkany'a.
Kuna ombi la kushukuru.
Na ĩngĩ ya kũtũnga mũvea.
Kuna ombi ya kukula ni ya kushukuru.
Na ĩla mboya ya kũya nĩ ya kũtũnga mũvea.
Nilifundisha hapa kanisani.
Nĩnamanyĩsye vaa Kanisanĩ.
Tunashukuru kwa maana chakula kiko.
Twĩtũnga mũvea nũndũ lĩu wĩvo.
Hatuombi kama hakiko.
Tũiũvoya ũtevo.
Father, thank you for this food.
Asa nĩ mũvea nũndũ wa lĩu ũno.
Bless it before we take it.
Ũathime tũtanamba wosa.
Na ombi inaishia hapo.
Na mboya ndĩthela.
Haitaki ingine. Wacha kuomba mambo ya barabarani ukiombea chakula.
Eka kũvoya syĩndũ sya nzĩanĩ wendete kwosa lĩu.
Wacha kuombea mahitaji ukiombea chakula.
Eka kũvoya mavata ũivoya lĩu.
It's only thanksgiving.
No kũtũnga mũvea.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Na unamaliza.
No emina.
Na kuna maombi ya vita ya kukemea.
Na ve mboya sya kaũ sya ũkany'a.
Nakemea.
Nakany'a.
Unakemea maroho, Una rebuke.
Ũkakany'a maveva. Ũkakany'a.
Una rebuke.
Ũkakany'a.
Una rebuke.
Ũkakany'a.
Rebuking prayers.
Mboya sya kũkany'a.
Salimia mtu mwambie kuna maombi ya kukemea.
Kethya mũndũ ũmwe ve mboya sya kũkany'a.
Mtoto akishika kitu hivi.
Kana kakwata nũndũ
Wacha kufanya hivyo, anaachilia.
Eka kwĩka ũu, ũkona eka.
Lakini Ukimuongelesha, tafadhali wewe wacha kufanya hivyo, anaendelea kufanya.
Ĩndĩ wamũneenia, mwe eka kwĩka ũu, Kaendeea kwĩka.
So kuna nataka kurebuke. Mnaelewa spiritually?
Nũkwatya vevanĩ?
Mnaelewa hizi vitu za kiroho?
Nũkwatya syĩndũ sya veva?
Na hiyo huwezi, hiyo maombi hata ufanye nini, huwezi omba na sauti ndogo.
Mboya isu ona wĩke ata, Ndwĩsa ũvoya mboya nini.
Maombi ya kurebuke.
Mboya sya ũkany'a.
Huwezi omba na maombi.
Ndũvoyaa mbola.
Hata kama wewe ni nani.
Onetha nũũ.
Maombi ya kukemea ni maombi lazima uinue sauti.
Mboya sya ũkany'a no nginya ũkĩlye wasya.
Hata wewe mwenyewe Utakuta kama uko deep utakuta sauti ishainuka.
Ona wetha wĩ katika nthĩnĩ ya veva wĩthĩa wasya ũkĩlile.
Kwa maana kuna kitu unakemea.
Nũndũ ve kĩndũ ũkany'a.
Halo.
Amen.
Kwa hivyo hayo mambo matatu ni lazima tuyaangalie kama tunataka kupata Mungu.
Maũndũ asu atatũ no nginya tũmasisye Etha nĩtũkwenda kuona Ngai.
Kama unataka kuona Mungu, watu wengi Hawaoni Mungu, Hawapati Mungu.
Etha nũkwenda kuona Ngai. Aingĩ mayonaa Ngai. Maikwataa Ngai.
Hao watu nimekuambia tulikuwa na wao hawajapata Mungu.
Andũ
kwa sababu wao walikaa level moja.
Mayakwata Ngai nũndũ mekalile kĩwango kĩmwe.
Only praying, praying, praying.
Kũvoya tu.
Kuna pastor mwingine rafiki yangu mimi huwa namhurumia.
Ve pastor ũngĩ mũnyanyae ũmwĩw'ĩa tei.
Anaombanga.
Ũvoyaa.
Anaweza omba the whole night.
No avoye ũtukũ mũima.
After kuomba whole night, anaendanga kulala hivyo.
Na avoyete ũu, Endaa ũkoma.
Kamtu kamekonda.
Kamũndũ kakamosa vyũ.
Na kanisa yake haikujagi watu.
Na kanisa yake ndũkaa.
Akimaliza kuomba hivyo, kanisa iko na mtu mmoja.
Amina, Kanisa wĩ o mũndũ ũmwe.
Ni kwa sababu gani?
Thĩna nĩ mwaũ?
Amekaa kiwango moja.
Ekalĩte kiwango kĩmwe.
Level ya kuomba.
Kiwango cha mboya.
Hajui kutoa sadaka.
Ndesĩ kumya nthembo.
Hajui kufunga.
Ndesĩ kũtioya.
Na kama anajua kufunga, hajaingia level ya kuinua madhabahu.
Netha nĩwĩsĩ kũtioya. Ndaavika kiwango Cha kũkĩlya kĩthembeo.
Hatoi.
Ndaumasya.
Na kila mtu yoyote ametoshea kutoa.
Na kĩla mũndũ Nĩwĩanĩe kumya.
Salimia mtu mwambie kila mtu ametoshea kutoa.
Kethya mũndũ ũmwe, kĩla ũmwe nĩwaĩnĩe kumya.
The level ile uko
Kiwango kĩla ũĩ Nĩwĩanĩĩte.
umetoshea. Uko na kile kitu kinagusa Mungu.
Ve kĩla kĩkiitaa Ngai.
Kwa hiyo level yuko.
Kiwango kĩla ũĩ.
Mama alitoa lwela mbili.
Kĩveti kyaumya lwela ilĩ.
Akawa amegusa Mungu.
Kyakiita Ngai.
Wengine wakatoa nyingi.
Angĩ maumya mbingĩ.
Maana zilikuwa.
Nũndũ syaĩ.
Hawakugusa Mungu wao.
Mayakiita Ngai.
Kwa hivyo kuna mtu anaweza toa 100 na avunje madhabahu.
Ve mũndũ waĩle umya 100 Na aitũla kĩthembeo.
Na kuna mwingine hata atoe 10,000.
Na ũngĩ ona akaumya ngili 10 Kĩthembeo kyake kĩitũlĩka.
Madhabahu yake haitavunjika. Sababu ako kiwango hiyo.
Nũndũ e kiwango Ngai atwosaa.
So Mungu huwa anatuchukua. Uzuri wa Mungu ni kitu moja.
Ũseo wa Ngai no ũndũ ũmwe.
Nisikizeni.
Ĩthukĩĩsye.
Tenga masikio vizuri.
Tea matũ nesa.
Ndio usiachwe na ujinga.
Ndũkatiwe na ũtumanu.
Mungu hutuchukua na viwango.
Ngai atwosaa na kiwango.
The way we were.
Ũndũ tũilyĩ.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Mungu anakukubali hivyo.
Ngai akakwĩtĩkĩla.
The way unakuja, Anaona hiyo action.
O ũndũ ũkũka. Akasisya ũndũ Akona kwĩyumya.
Anaona hiyo kujitoa. So anakureceive na hiyo level.
Aikwosa na kiwango kyu.
Ana act kwa maisha yako.
Ĩndĩ aithũkũma Thayũnĩ waku.
Gideoni aliambiwa na Mungu, wewe utaleta ng'ombe mbili za 7 years, 7 years.
Gideon ewa nĩ Ngai, Wete ng'ombe ilĩ sya myaka 7.
Uvunje madhabahu.
Ũtũle kĩthembeo.
Ile inakusumbua.
Kĩla kĩũkũthĩny'a.
Lakini si lazima uambiwe kama Gideoni.
Ĩndĩ ti nginya Wĩwe ta Gideoni.
Sababu hiyo ilikuwa level ya Gideoni.
Nũndũ kyu kyaĩ kiwango kya Gideoni.
Kuna ile level yako.
Ve kiwango kyaku.
Salimia mtu mwambie kuna level yako.
Kethya mũndũ ũmwe ve kiwango kyaku.
Simama na miguu yako.
Ũngama na maũ maku.
Worship. Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Inua mikono yako juu.
Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Inua mikono yako juu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu. Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu. Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Yesu,
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ai, ninakuonekane kwangu. Ai, ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Yesu,
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu. Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Yesu, Ninakulilia
Yesu, uonekane kwangu. Uonekane kwangu.
Uonekane kwangu.
Uonekane kwangu.
Uonekane kwangu.
Uonekane kwa nyumba yangu.
Uonekane kwangu.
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 Fungua kinywa, ambia Bwana unataka ufahamu. Usije ukapotea kwa kukosa ufahamu.
Toke kwa nĩ kwa ũmanyi.
Mwambie Bwana, nipe ufahamu.
Ya Yesu nenda ũmanyi.
Mwambie Bwana, nipe maarifa.
Ya Yesu nenda ũmanyi.
Si uombe maarifa kwa Bwana.
Voya ũmanyi kũla kwĩ Ngai.
Omba kila mmoja.
Kĩla ũmwe navoye.
Usiignore.
Ndũkavũthĩĩsye.
Usiignore.
Ndũkavũthĩĩsye.
Ambia Bwana, nataka ufahamu.
Ya Yesu nenda ũmanyi.
Umepitia mambo magumu.
Wĩsĩlĩte maũndũ maingĩ.
Umechekelewa saa zingine.
Ũtheketwe mavinda.
Saa zingine umekwama.
Ona moka.
Saa zingine umezuiwa na madhabahu ya kwenu.
Ona mavinda. Ũkasiĩwa kĩthembeo Mavinda moka.
Saa zingine umekwama. Mwambie Bwana, nipatie ufahamu.
Ngai nenge ũmanyi.
Mwambie Bwana, nipe ufahamu.
Ngai nenge.
Mwambie Bwana, nipe ufahamu.
Ngai nenge ũmanyi.
Nisije nikazunguka mahali pamoja.
Kũthiũũka vandũ vamwe.
Biblia imesema, mjinga njia yake huchokesha,
Biblia yasya, nzĩa ya ndia nĩnoasya, nũndũ ndesĩ Ũndũ ũkũlika katika Ya Yesu.
kwa maana hajui vile ataingia kwa mji. Mwambie Bwana Yesu, Hutaki kuwa kama mjinga, hutaki kuwa kama mpumbavu.
Ndũkwenda kwĩtha ta Ndũkwenda kwĩtha ta mũndũ.
Mwambie Yesu, nipatie ufahamu.
Yesu nenge ũmanyi.
Mwambie Yesu, nipe ufahamu.
Yesu nenge ũmanyi.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Likatalabazando. Ripabababababazaka. Omba, omba kila mmoja. Fungua maisha yako. Fungua maisha yako, Frey. Fungua maisha yako. Mwambie Yesu, nisaidie. Mwambie Yesu, nisaidie. Mwambie Yesu, nisaidie. Usiangalie mtu. Usiangalie mtu hata mmoja. Sababu la maisha yangu nimejua. Mwambie Bwana, nimejua. Niondolee hiyo kutojua. Niondolee hiyo kutojua. Niondolee hiyo kutojua. Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, niondolee kutojua. Oh my Father, in the name of Jesus. Lakatalabazando. Ripababababazoka. Likatalabazando. Likatalabazandayaba. Likatalabazokatayaba. Mwambie Bwana, niondolee kutojua. Mwambie Bwana, niondolee. Mimi nikajue, mimi nikakufahamu, mimi nikakuelewe zaidi. Mwambie Bwana, nikuelewe zaidi. Mwambie Bwana Yesu, nikujue zaidi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nikujue zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nikutaka nikujue. Mwambie Yesu, natamani nikujue. In the mighty name of Jesus. My Father, mwambie Bwana, natamani nikujue katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Katalabazandayaba, likatalabazokatayaba. Mwambie Bwana, nataka nikujue zaidi katika jina la Yesu. Ufahamu wa Bwana Yesu. Pokea ufahamu, pokea maarifa, pokea knowledge, pokea ufahamu, pokea maarifa. Shakatalabazando, pokea maarifa in the name of Jesus. Pokea maarifa in the mighty name of Jesus. Pokea maarifa in the name of Jesus. Pokea understanding katika jina la Yesu. Father, we thank you. Inua mikono yako juu.
Ũkĩlya moko maku ĩũlũ.
Yesu, tusaidie kujua.
Asa, tũtethye kũmanya.
Tusaidie kuelewa.
Tũtethye kũmanya.
Tusaidie kwa ufahamu wako.
Tũtethye kwa ũmanyi waku.
Maana wewe ni Mungu.
Nũndũ we wĩ Ngai.
Na hatuna mwingine.
Na tũina ũngĩ.
Kwa jina la Yesu.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi.
Nenga Yesu moko.
Keti kidogo.
Twĩkale nthĩ vaini.
Usher, angalia kama kuna mtu ako nje.
Usher, sisya kana ve mũndũ nza.
Nataka kila mtu akuwe ndani.
Nĩenda kĩla ũmwe ethe kũu nthĩnĩ.
Na viti zikuwe zinakaa vizuri ndio tuonane.
Na ivĩla siwe